Dada yetu Zuchu ameendelea kutamba kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na ile zawadi anayoitegemea na kuitarajia kutoka kwa Chibaba Chidadi wake Diamond Platnumz, ambapo baada ya kuweza kuandika ujumbe wa kuweza kumshukuru na kumpongeza bwana, unaambiwa gari ambayo pia inategemewa kuletwa ndani ya ardhi ya Tanzania kwa dada yetu Zuchu ikiwa tayari imeshanunuliwa bwana, hiyo ni Rolls Royce ambayo pia inaonekana kabisa kwamba ni Rolls Royce ambayo imeweza kuwa na urembo zaidi, na hiyo ni nafasi ambayo Zuchu anatumia katika mitandao ya kijamii kuonyesha kabisa kwamba yeye na Diamond ni aina ya penzi lililokolea, kwa sababu unaambiwa kwa hiyo Rolls Royce ya mwaka 2024 ina thamani ya zaidi ya bilioni 1 na ushe. Sasa kitendo cha Diamond kuweza kumnunulia Zuchu gari aina hiyo, manake ni upendo ambao umeweza kushibana, na ndio maana ameamua kutumia pia nafasi hiyo kuweza kumshukuru mpenzi wake, kwa sababu anajua tayari imeshanunuliwa, ila ni swala tu la kutoka huko ilipo na kuweza kufika kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini tayari amesha posti picha na kuweza kuandika ujumbe huu ambao umeonekana kuweza kumshukuru Bwana Mwambino, Bwana Nasib Abdul. Na kwa Tanzania basi huenda ikawa ni Rolls Royce ya tatu, kwa sababu ukiachana na Diamond Platnumz na mtoto pia wa Bakhresa pamoja pia na Zuhura binti Zuchu ambaye atakuwa na miliki gari hii aina ya Rolls Royce, ambapo pia ni ya 2024 kama ile ambayo aliweza kujizawadia Bwana Davido kutokea Nigeria 234. Sasa kiuhalisia, kwa wale ambao wameendelea kukeep na kucomment zaidi kuhusiana pia na ndoa ya Diamond na Zuchu itakuwa ni lini, kwa sababu tayari kulisikika kwa baadhi ya trending story kuhusu Zuchu na Diamond kwamba tayari familia zao zimekuwa zikiwaomba kwenye swala hili kuweka vikao na kuweza kulizungumzia sakata hili, ila issue ni kwamba kidudu mtu anayeonekana kufanya hili swala linakuwa ni gumu bwana ni Diamond Platnumz, na tunashangaa Diamond amekuwa akiwekeza na akifanya pia swala zima la kumkea Zuchu kwa 100%, ila amekuwa mgumu kwenye swala la kumuoa Zuchu. Yaani amekuwa akiwekeza na akitoa pesa zake kama ili swala kuweza kumnunulia gari, na inaonekana kabisa ni kana kwamba anataka kumsaulisha ili mradi Zuchu aendelee kukaa kama tu mchumba wake, ila kwenye swala la ndoa panakuwa pana utata, kwa sababu anayeleta utata wa ndoa hata kwenye familia basi inajulikana ni Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu yeye yuko tayari, familia ziko tayari, Mama Dangote anasikiliza moyo wa mtoto wake unapotaka. Kwa hiyo kama Diamond atataka kumuoa Zuchu, manake Mama Dangote hana pingamizi lolote, na wala Mama Khadija Omar Kopa pia na yeye hana pingamizi, wala Zuchu hana pingamizi, na hata pia lebo ya Wasafi pia ipo kwa ajili ya kusapoti ndoa hiyo. Shida ni kutoka kwa mwamba Mwambino ambaye yeye ndo ameonekana ili swala kulipotezea na kutotaka kulizungumzia, na hata kwenye vikao vinavyoandaliwa vya familia Diamond amekuwa akikwepa sana na kijiona kwamba yuko bize sana na mziki wake. Hili ndo limekuwa ni tatizo kubwa ambalo linaendelea kumfanya Diamond asiweze kumuoa Zuchu. Kwa hiyo kwa komenti zaidi na maoni zaidi tukutane kwenye Hatuboi Media, ila usisahau pia kukeep in touch nasi kama utakuwa na tangazo lolote la kibiashara na kuweza kuzungumza nasi, basi wasiliana nasi kwa nambari 0684006225. Mimi ni King Misha Salama Talent and this is how we do. Noma sana 98 ambao ni maisha ya Kisela, kodi ya mwenye nyumba, usisahau kulipa wewe.